Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch, and thank you for the loyal family for always being there. Thank you guys. Sababu you are amazing, amazing people. I'm still thinking about what is happening. Sababu nimesikia kama roho yangu imeinama na sijui guys tufanye nini. Sababu if what George is talking is the truth, if kama venye George anatuambia hapa ni kweli ameachilia Oti, sababu hawezi kuja kutuambia ati amehatakiwa akileta Oti na Oti ameenda. Kwani alikuwa analeta Oti kwa barabara? Kwani alikuwa amemshika mkono? Kwani walikuwa wameshikana mikono kama brothers? Kwani Oti hakuwa na pingu? Kwani wewe haukuwa na gun? Yaani vitu zingine unajaribu kufikiria, unaona tu George anatubeba ufala. And guys, jana nikiwaambia that George ni mchezo wako nayo, mlisema nimemuita miguu mirefu. Sababu even in that mission, zile jokes zenye alikuwa nazo hazikuwa zinakaa kama mtu mwenye ako mission. Hazikuwa zinakaa kama mtu mwenye ako ready kuwork. Then saizi anatuletea story za ati Oti ametoroka. Okay, let me tell you. Maybe whatever he has done ni kweli Oti hakuwa ametoroka. To my previous video, I said kulingana na venye jana mlishika Oti na after mliachiliwa na Mtume ama na Joshua, mnajua chenye mlifanya Oti. Mlipiga Oti mateke kule, mnamfuruta kama ngunia. George, if kama umeachilia Oti, kaa randa. Kaa randa, sababu hata wewe hautakuwa na bahati. Oti kitu ya kwanza atasimama kwa hii social media, atawatusi kama watoto. Atawatusi mshangae. Mjue Oti ni yule anaingianga kwa nyumba ya mtu hata kama imefungwa. So hapa kitu ya kwanza umehatarisha maisha ya DCI Frederick. Hata afadhali basi angekuwa ameshikwa. Afadhali tu mngeokolewa na nyinyi mwende tu muache Oti kwa kichaka. Sababu kushika Oti murudi mumuachilie, you are creating another war. And a very tough war and a very bad one. Sababu kitu ya kwanza Oti ataanza kusumbua DCI Frederick na nyumba yake. Ataanza kusumbua Mbela na huyo mtoto wamezaliwa juzi. I think mnajua Oti ameishi sana kujaribu kufikia watoto wa J. Saizi kuna hako kamezaliwa juzi. Sasa venye umeachilia Oti, we don't know unaweza kuwa umelipwa pesa ngapi, sababu George, you are very stupid man. Allow me guys to say this. This man is so stupid. Yani hata hajielewi. And you are there handling DCI Frederick like a small kid. You are there trying even to show him how powerful you are. Yani unamhandle ni kama unahandle mtoto wa 2 years. Ukimgonga gonga shoulders venye naonanga ukigonga watu na hiyo mikono yako mirefu. Ile kitu umesababisha hapa ni Mungu tu ataingililia kati. Please tell us that you are joking, sababu tuambie tu ni mchezo uko nayo. Sababu hii nayo haitakuwa rahisi. Hii haitakuwa rahisi. Hii sasa itakuwa bad mission. Mmewahi sikia about bad mission? Na mjue hamna another new face of the officer. It's you wenye Oti ameishi kuhapa that nyinyi na wakujia.
Atarudi kule apewe pete ingine powerful kuliko yenye mulichukua. Hapa not unless Joshua aingililie, hapigane na Oti kwanza. Sababu sasa mtakuwa mumeanza mission nyingine kwanza ya kupigana na Oti. Sababu hata kwenda kutafuta je, hamtakuwa na amani Oti akirandaranda kwa kichaka. Hamtakuwa na peace. Hata nikisikia tukiwaambia tiharakisheni we continue with the mission. Unakaa ni kama umepeana Oti then ukaambiwa enda uharakishe huyo huyo DCI mkuje na yeye tumumalizie kwa kichaka. Sababu ile haraka ambayo unakuja nayo hapa inatuambia something. Tueleze vizuri, ametoroka aje? Ametoroka akiwa kwa mikono yako, ametoroka akiwa cell ndani, na ametoroka akiwa kwa mikono ya nani? If kama si pesa mumekula. And you will be one of them wenye wamepewa hiyo pesa. Pia wewe uko kwa group yao magaidi George, there is no way utatueleza that hauko pamoja na akina Oti. Because this is not the first time ya Oti kushikwa. Na before huwa atoroki hivyo, huwa hakujiwi hivyo na magaidi. Ni pesa anapeananga anaachiliwa. Last time alisaidiwa kutoroka na the other officer who was pretending to be the officer hapo. Akakuja akajiunga na magaidi. Now it's you George. Okay, we hata hauna shinda. Juu kama wewe ni wewe umepeana Oti, hata akikushika hauna shida, utapotelea huko. Lakini sasa hapa umehatarisha maisha ya DCI Frederick na bibi yake. Na hata Mbela hatakuwa safe kwanza na huyo mtoto mdogo. Yaani yule mtu mwenye mumetafuta, mumeng'ang'ana, mumepigana vita, the moment tu mmesaidiwa, mumemshika, mnaona pesa, pesa ya umagaidi, pesa ya Illuminati ndio mnaenda kupewa, pesa fake. Pesa hata huwezi simama nayo kwa duka ukanunua kitu. And you are there, bado unarukaruka tu hiyo kurukaruka kwako. Ai, nilikuwa nafikiria hii urefu yote iko na akili jameni, lakini kumbe ni urefu tu. Yaani guys, nimesikia nime go down, nimesikia tu nguvu imeniishia. Nimeingiwa na huruma ingine ya kuanza sasa kuhurumia Freddy na Bella. Sababu guys, we know who was Oti. Tunajua Oti ni nani wakati ameshikwa akarudi akaachiliwa. Anaingianga mahali kama bomu. Huyo jamaa amewasumbua sana. Amewasumbua sana. Huyo hakuwa mtu ati hata anaweza shikwa ati hivi kiolela olela, ati hivi kimaramara, ati mumemshika mnaenda tu na yeye hivi, ati ako free, ati mnajaribu kumuonyesha hamna ubaya na yeye. Huyo anafaa aonyeshwe ubaya yote. George, tuambie umepeleka Oti wapi? Please let me be that ni ndoto naota. Sababu guys, Oti ile comeback yenye atakuja nayo atamake tulie tukiwa mbali. This man is so stupid. Yani Freddy huyu si mtu wa kufanya mission na yeye. I think hapa ulikosea. And I think Yvonne, ni Yvonne alikwambia ama ni nani ama ni mafans walisema chukueni Charles. Uende na Charles kwa mission. Sababu George umepeana Oti. Okay, umelipwa pesa ngapi? If kama unaweza peana Oti, je aendelee kuumia kwa kichaka? Je aumie, afute baridi akiwa ndani ya bahari?
Baridi mkunywe, mkunywe, mkunywe. Na wewe upewe pesa ya Illuminati. Na wewe upewe pesa uachilie gaidi. Yaani mpaka DCI Frederick anamwangalia hivi anashangaa, huyu ni nani nafanya kazi na yeye? Huyu nilitoa wapi? Yaani hata hana maneno. Watu wanaweza fikiria ni kutulia ametulia, na ni venye hata yeye ameishiwa na maneno. Anashangaa huyu ni nani? Who is this I'm working with? Yes. Anyway, Mungu mbele juu hata mi sina maneno. Yaani nimefeel nikiwa down. My family. Oti ameenda after kushikwa, after kuwatesa, after kutaka kuwaua, after kutaka kuwatoa sacrifice, ikakuwa the 11th hour ndio wanasaidiwa na Joshua, na ndio huyo sasa wamechukua pesa ama wamemwachilia. Guys, let us meet to the next video. Even sina maneno ya kuend the video.